Na mtazamaji, habari hizi ni habari ambazo zinazidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Ni wazi ya kwamba tarehe 25 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na baadhi ya wakuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja pamoja na baadhi ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wataweza kuelekea jijini Nairobi kwa ajili ya kumng'oa Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi. Habari ambazo zimeweza kuchipuka hivi sasa ni kwamba idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wameweza kuita mkutano katika kiwanja cha Jacaranda, eneo ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kutangaza ama aliweza kuanzisha rali zake za kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Sababu kuu ya vijana ama baadhi ya watu hao kutoka mrengo wa Azimio la Umoja kuita mkutano huo ama maandamano hayo kupanga mipango thabiti ya kumng'oa Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi tarehe 20. Hii ni baada ya kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweka tarehe 20 kuwa sikukuu katika taifa hili la Kenya. Ila kabla ni kujuza zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, na waandamanaji hao ambao waliweza kukutana ama wanaoendelea kujitayarisha kwa ajili ya kumng'oa Mheshimiwa Rais William Ruto katika mamlaka ya kuongoza taifa hili la Kenya, waliweza kuomba kwamba watu waweze kujitokeza kwa idadi kubwa kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili aweze kutimiza ahadi zake aliweza kuziahidi wakati wa kampeni, kipindi ambapo aliweza kuamini ya kwamba ataweza kuwa the president wa tano ama baba the fifth. Ila ningependa uweze kukumbuka hapo awali Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua waliweza kuweka wazi ya kwamba katika serikali ya Kenya Kwanza hawataweza kuruhusu handshake kama katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.